Mambo vipi? Mimi nimefika zangu mtaani kitaa cha Mwenge kupiga stori na washikaji ambao kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuhusu kupandikiza mbegu kwa wanawake. Yaani wanawake atakuwa wanapandikizwa mbegu alafu watoto wanakuwa wanapatikana. Huyu mshikaji amesema yuko tayari kuzungumzia kuhusiana na hilo na kushare comment yake kwa yeye ambaye unamtazama na unamsikiliza sasa. Bana, inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Kama kawa.
Haina noma.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa David Moses.
Unawakilisha pande zipi hapa?
Nawakilisha Mwenge hapa kwenye kahawa.
Swali umelisikia na taarifa ya hope umeipata kwanza. Comment yako kama mwanaume ni nini?
Ise mio inanichanganya. Sasa wanapandikiza kwa wanawake ambao ni wajane, ambao hawana waume au labda watu tu ambao wanawake tu wako mtaani. Yaani hili swala ni gumu. Je, wale watoto watapandikizwa watakuwa hawana baba au inakuwaje? Yaani hiyo ndo issue ambayo inanistua kwamba kusikia issue kama hiyo. Yaani kwamba je, watakaokuwa labda mbegu wanapandikiza, hizi mbegu ni za mtu fulani, wanampandikizia yule mwanamke ambaye anahitaji mtoto. Je, yule mtoto atakuwa anajua huyu mtoto ni wa fulani au inakuwaje? Maana sasa hivi mtoto wa kike kupata ujauzito tu from nowhere, ndugu yangu kaka, kazi. Umeona, kwa sababu anaangalia mimi napata ujauzito wa nani? Wanatoa kibao tu hapa, mimba kibao tu zinatolewa tu hapa. Sasa inafikiri, yani hapo inaleta utata kidogo. Je, huyu yule mwanamke atakuwa yuko tayari na ule ujauzito ni wa nani? Kwa sababu sasa hapo itaendea kwenye maslahi. Mtu anataka maslahi, atafuatwe bwana, nataka tukupandikizie mimba, ndiyo poa. Hii mimba ni ya nani? Hizi mbegu hizi ni za nani? Ni za mtu mkubwa yupi? Kwa sababu mtoto wa kike leo hii kubeba ujauzito ndugu yangu hivi hivi tu. We bwana, mimi hiyo issue ngumu bwana, inabidi kwanza wakae chini watafakari. Je, walipeleke kwa wanawake? Unajua hili swala kuniletea mimi hapa inaniletea mtihani shehe wangu.
Mbegu zinatoka kwenu ndio maana nyinyi mnahusika mna moja.
Oh, mbegu ni nyingi, watu wengine si tunakutana hapo watoto kila siku, unamwambia nizalia na kataa, sasa tazalishwa kwenye mbegu ambazo sijui hizi ni za nani? Umeona? Umeona? Umeona sasa hiyo ni ngumu kwa sababu kama hivi hivi live nikipeleka nikimwendea hivi na hivi ananichomolea. Sasa atazichukua, je, atalelewa na nani na yule mtoto? Itakuwa ni hospitali hiyo hiyo, labda watawapelekea huduma wale watoto wameozaliwa. Yaani unajua ni ngumu sana. Mimi kiukweli hata inanichanganya.
Okay, kwa mfano labda mpenzi wako au mkeo ndo anakuletea hiyo taarifa bana, umpandikize mbegu, uko tayari?
Mpenzi wangu nimpandikizie mbegu bila kaka, hiyo Ulaya bwana, mimi hapa. Sasa yani nimpandikizie
Kwamba bana, mimi naomba unipandikize tu mbegu, mengine yote sitaki.
Yani niko busy na kazi labda huko.
Hata kama uko busy na kazi, anakwambia tu.
Kaka, hiyo ngumu bwana, kuitolea majibu mimi siwezi bwana. Hiyo.
Sasa unaitwa nani? Umetisha sana.
Naitwa David. David ya.
Haina noma David. Twende tu yule pale mzee ana neno la kuongea huyu hapa Jay. Ngoja tumfuate naye ashare comment yake. Anakunywa kahawa, anakunywa kahawa. Mzee shikamoo. Sawa, tusalimiane mzee shikamoo.
Mimi bwana sina bwana.
Sawa, tunakusalimia shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mzima.
Mimi sijambo Hata sisi tuna kazi ya kidogo tu hapa.
Leo mmefungulia nyinyi.
Tuna Ya kwema nashukuru.
Kwema lakini. Wapi unaitwa, unatokea wapi, unaitwa nani?
Babu au Majembe.
Babu Majembe. Comment yako basi lolote kama mwanaume kuhusiana na hili.
Sasa bwana, mimi kwa umri nilionao, kwa sayansi iliyoko sasa hivi hii, mimi siwezi nikakomenti chochote kwa sayansi yenu hii ya sasa hivi. Lakini kwa ujumla si jambo jema, Mwenyezi Mungu hataki mambo kama haya. Mwenyezi Mungu mwenyewe kashayakana. Kwa hiyo nyinyi msiape kipaumbele sana, labda kama mtu ana tatizo la kiafya ndio maana yake kwanza kwa watu muwaelimishe nini maana yake na madhara yake nini na faida yake nini. Basi.
Bana Babu Magembe, asante sana.
Inshallah, nashukuru, alhamdulillah.
Bana, tumekutana na Mama Saida mitaa ya hapa Mwenge, na yeye kama mwanamke naye anasemaje kuhusiana na hii taarifa ya kwamba Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wametoa utaratibu wa kupandikiza mbegu za uzazi kama mwanamke anahitaji mtoto, kwa hiyo mbegu pale zitakuwa zinatolewa. Mama Saida huyu yuko hapa na yuko tayari kushare comment yake kuhusiana na hili swala. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo mzima?
Mzima.
Kumekucha na makucha yake.
Kumekucha, tupo ndo tunaanza maisha hiyo.
Taarifa hii umeipokeaje kwanza? Mwanamke kama mwanamke wewe unasemaje?
Mimi siko tayari kupandikiza mbegu zangu kwa swala la uzazi. Kwa sababu nitapandikiza hiyo mbegu nitamzaa mtoto ambaye hana baba. Na mtoto huyo maana atakuwa hana ndugu upande wa baba yake. Kwa hiyo siko tayari kwa hilo.
Lakini hizi taarifa umezipokeaje binafsi?
Nimezipokea kwa wale watu ambao wenye shida ya uzazi. Sawa.
Lakini kwa mimi kwa binafsi yangu siko tayari. Alafu lingine naona kama hili swala likiendelea, swala la kuolewa litakuwa halipo. Ndoa zitakuwa hamna. Kwa sababu kama mimi nitakuwa niko busy na biashara zangu, nikihitaji mtoto naenda hospitali napandikiza. Unafikiri nitataka tena mwanaume hapa? Itakuwa swala la mwanaume tena halipo.
Sasa je, kama ndo mumeo ndo anakuambia sasa hiyo taarifa, bana mimi mke wangu nataka tupandikize mbegu sasa uzazi sasa hivi.
Siwezi kukubali kwa sababu nitazaa mtoto ambaye hana baba. Hiyo mbegu mimi najua ni ya mwanaume nani? Siko tayari kwa hilo.
Hata kidogo. Okay. Una lipi la kuzungumza sasa baada ya taarifa kutoka?
Kwa wale wenye matatizo ya uzazi waendelee kupandikiza hizo mbegu wapate watoto, lakini kwa wale ambao wako sawa sawa.
Lakini taarifa imesema haijalishi kama una matatizo ya uzazi au hata kama hauna. Ni wewe tu utakavyopenda utakavyoamua.
Sawa, lakini utazaa mtoto ambaye hana baba huyo. Kwa sababu ile mbegu unajua ya nani?
Najua lazima utashirikishwa bwana, mbegu ni ya mtu fulani.
Ndio maana hata mtoto unaambia ukizaa ukiwa na wasiwasi naye wanaenda kupima DNA kwa ajili ya kuhakiki huyu mtoto kama ni wa kwako au la. Sasa huyu mtoto atakuwa hana wazazi kwa upande wa pili. Na maana kama mama atakuwa mimi, lakini baba hatakuwa naye. Wala ndugu zake upande wa babake hana.
Kwa hiyo hata mumeo anakupa taarifa unatupilia mbali.
Wala sitaki kuisikia kabisa.
Basi asante mama.
Haya, asante, nashukuru.
Mamangu naye kidogo.
Hivyo hivyo kama alivyoongea Mama Saida.
Mama Saida kwani akasemaje?
Mama Saida akasema yeye hana shida, atapandikiza mbegu na kati yeye hana shida ya uzazi. Mwenye shida ya uzazi waende wakapandikize.
Na wewe pia huko tayari?
Na mimi pia siko tayari.
Hata kama mumeo ndo anataka hilo swala.
Siko tayari.
Kwa mfano bado anakupa taarifa, wewe unamjibu vipi kwa mfano? Unamtolea maelezo gani?
Namwambia bwana niko vizuri.
Na yeye anajua uko vizuri. Kutokana na ubizi wake wa mambo, anaona bwana tupandikize tu mbegu za uzazi.
Kitu kama hicho hakiwezekani.
Kwanza mwanaume akitaka kuoa ina maana anataka kuzaa. Sasa kuzaa afu akapandikizwa mbegu wapi na wapi? Mimi ninavyofahamu akitaka kuoa maana anataka kuzaa. Afu leo ukamwambia eti ukapandikize mbegu. Nini mume wako wewe sasa?
Ya bana anataka
Uone kama heshima yako itashuka hapo. Inabidi heshima yako ishuke. Huwezi kuniambia masuala kama tukapandikize mbegu ya nini? Wakati wewe unataka kunioa mimi.
Hao wanaume kazi yao nini sasa?
Kama hivyo kupandikiza kwanza baba wako bize bize sana, mambo mengi.
Hamna cha mambo mengi, mambo mengi mchana, usiku na pia kuna mambo mengi. Mchana hakuna mambo mengi.
Akishindwa je?
Hawezi kushindwa. Mbali mpaka ataka mke hawezi kushindwa.
Labda wengine anataka mke kwa sababu umsaidie tu mambo kadhaa, kumfulia, kumpikia, wewe msaidizi kwenye maisha, umshauri.
Hamna kitu kama hicho.
Muongoze katika maisha.
Hamna kitu kama hicho. Mpaka ataka mke basi ndo akataka na mtoto.
Sawa, asanteni.
Haya, nashukuru.
Wengi kwa dada yetu Cecilia, na yeye amesema na jambo lake anataka kushare kuhusiana huu mjadala, kuhusiana na hii taarifa ya kupandikizwa mbegu za uzazi kwa wanawake ambayo imetolewa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Okay, kama mwanamke hii taarifa umeipokea vipi kwanza na una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli mimi nimeipokea vizuri vibaya upande mwingine, kwa sababu kumpandikiza mbegu mwanamke huwezi jua mtoto anafanana na nani au mbegu ni nzuri kwako, tabia na nini. Lakini sasa ukipandikiza zile mbegu unaweza ukakutana na mtu barabarani ukajua huyu mtoto wangu labda anafanana na huyu. Lakini pendekezo langu mimi ni mjue mtu anayenipandikiza mbegu. Hiyo itanisaidia kwamba nimebeba mtoto kiumbe baba huyu, hata kama hatuna mahusiano yote inasaidia. Kwa upande wangu mimi.
Wewe uko tayari kwa maana nyingine?
Yeah, ni vizuri kwa sababu kuna watu wanahangaika pia. Yeah.
Kwa mfano labda ndo mpenzi wako au mumeo anakupa hii taarifa, bana mimi nataka tupandikize mbegu za uzazi. Utamjibu vipi?
Tumjue mtu anayechukua mbegu zake, sio tu bila napandikiza mbegu bila kuzijua.
Ila wewe unakubali, ila shida tu umjue.
Nimjue tu basi.
Ukiuliza kwa nini unapandikiza utajibu nini?
Labda homoni zetu haziendi sawa.
Ni zipi hizo?
Za baba za kwangu labda zishabiani, kwa tukichukua za jirani zitatusaidia.
Dada Cecilia, yani uchukue mbegu za jirani wakati mumeo yupo ndani.
Inawezekana hazina nguvu.
Unahisi atakubali?
Sijajua, lakini tukikaa kuelewana atakubali. Inategemea tumekaa muda gani mpaka akakubali pia. Yeah.
Sasa asante.
Haya.